Walio na video za Menina, wasambazaji na wasambaziwaji, KIMENUKA ndugu yangu. Hii ni 2gether Online Info. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote tunazokuwa tunapita nazo kila siku hapa hapa 2gether Online. Sasa hivi juzi juzi ziliweza kusambaa video za ngono za mwanadada Menina, na kupitia ukurasa wa Instagram hizo video ziliweza kusambaa sana kwenye magrupu tofauti tofauti ya WhatsApp, Facebook. Sasa of course watu wengi sana waliweza kuzidaka na watu wengi sana waliweza kuziona, kwa wale ambao wanasema wenye connection. Connection bana, hili ni neno ambalo liliweza kuibuka sana kama msimu ambao uliweza kuibuka kipindi kile cha video za Menina ambapo ziliweza kusambaa. Sasa wanasema kwamba kama wewe ulikuwa na connection basi hizo video ulizipata, lakini kwa ambaye ulikuwa hauna connection hizo video basi kwa namna moja au nyingine maybe haukuweza kuzipata. Sasa leo jeshi la polisi la Dar es Salaam limeweza kuripoti kwamba wale wote waliosambaza, wanaosambaza, wasambaziwaji wote wanatafutwa na jeshi la polisi, na inasemekana kwamba ni virahisi sana kuwadaka kwa sababu walitumia chombo cha teknolojia, manake naongelea simu, iPad, laptop, yani njia yoyote ile ambao ulitumia maybe kusambaza au kuipata ile video ya Menina, basi uko unatafutwa kwa hali na mali. Kwa nipende kukusanua kwamba kwa wewe ambaye unamiliki hiyo video ya Menina, jua unatafutwa na jeshi la polisi. Lakini pia nikusanue kwamba baada ya zile video kuweza kusambaa, basi Menina aliweza kuripoti na kwenye kituo cha polisi na kuweza kushtaki moja kati ya watu ambao anawajua kwamba waliweza kusambaza hizo video, na huyo mtuhumiwa tayari yuko chini ya ulinzi. Sasa kitu ambacho kimebaki ni jeshi la polisi limetangaza kuwasaka wale wote ambao walionekana kusapoti hiyo issue ili hizo video ziweze kusambaa kwa namna moja au nyingine kuwafikia watu tofauti tofauti. Aisee, kupitia vyombo vya habari tofauti tofauti, jeshi la polisi limeweza kuwasanua Watanzania kwamba wanaomiliki hizo video chafu za ngono za mwanadada Menina basi wanatafutwa kwa namna moja au nyingine. Sasa sijui u hali gani wewe ambaye unamiliki hiyo video, u hali gani wewe ambaye ulihusika kwa namna moja au nyingine kuzisambaza hizo video, na u hali gani ambaye wewe mtu ambaye ulipokea hiyo video kutoka kwa rafiki yako, mwenzako, mtu yoyote yule. Sasa kwa sasa hivi jeshi la polisi liko katika msako mkali la kuwadaka wale wote wasambazaji na wanaomiliki hiyo video ya mwanadada Menina. Ikumbuke kwamba baada ya mwanadada Menina kuweza kusambaziwa hizo video zake za ngono, aliweza kuitwa katika baraza la sanaa, anaongelea BASATA, ili kwenda kuhojiwa, na of course aliweza kuripoti katika baraza la sanaa na aliweza kuhojiwa, lakini mpaka sasa hivi bado hatujui kwamba ni nini kinaendelea. Lakini issue ambayo nataka nikusanue ndugu yangu ni kwamba wale wote yule mtu ambaye alihusika kabisa na usambazaji wa hizo video, kama ambavyo tuliweza kusikia kwenye zile voice notes ambazo zilikuwa zinaweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikionyesha Menina yuko katika majibizano makali na mtu ambaye hadi sasa hivi bado hajafahamika na hajatajwa jina, kwamba huyo mtu alikuwa anamtishia Menina ili aweze kupata pesa kutoka kwake, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki hizo video. So akawa anatumia hiyo fursa ili kuchukua pesa kwa mwanadada Menina, lakini kwa sasa hivi yuko chini ya ulinzi na jeshi la polisi limeweza kuthibitisha hilo. Sasa kitu ambacho sasa hivi kinapangwa ni kwamba waanze kusakanywa wale wote ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kusapoti hiyo issue iweze kuenea kwa kasi, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu wengi sana wameshidaka hiyo video, na kupitia ukurasa, kupitia vyombo tofauti tofauti vya teknolojia, naongelea simu, laptop au iPad, hizo video ziliweza kusambaa sana. Sasa kwa wale wasambazaji wa hivi wako wanatafutwa, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaziomba hizo video, manake wapokeaji wako wanatafutwa pia. Nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether Online? Hebu shusha comment yako hapo chini. Je, hiki kitu ambacho jeshi la polisi linaenda kukifanya kuwasaka wale wote wanaomiliki hizo video za Menina waweze kukamatwa, je, unahisi kiko sawa au hakiko sawa? Nini comment yako wewe kama shabiki? Je, unashauri nini jeshi la polisi liendelee kumkamata yule tu mtuhumiwa mmoja ambaye alihusika kwa mara ya kwanza kabisa kuzisambaza video, au liendelee na msako jeshi la polisi kuwasaka hawa wote ambao wanamiliki hiyo video pia? Sasa nini maoni yako wewe kama shabiki? Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, na kukumbusha uweze kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa Kupata zile information ambazo tunakuwa tunapita nazo kila siku hapa hapa 2gether Online. Kwa mimi leo nakomea hapo hivi, nimekushushia hii hapo hivi ngoma niweze kukusanua mtu wangu wa karibu, kwa sababu usije ukakaa kumbe unatafutwa na jeshi la polisi. Sasa kwa wewe msambazaji, kwa wewe msambazwaji, hebu naomba uache hiyo tabia, na of course hii issue imeendelea kuwa ina trend kinoma noma, lakini sasa hivi jeshi la polisi limeingilia kati, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maybe itaenda kufifia.